Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia, na hii ni Global Jamii, sehemu ambayo tunapata nafasi ya kukutana na Watanzania wenzetu ambao kimsingi wanahitaji msaada wako wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema popote pale ulipo. Na hii leo tumepata nafasi ya kumfikia Mwanahamisi Issa, ni mama ambaye alipata ajali ya gari. Sasa ni kipi ambacho kimetokea baada ya kupata tatizo hilo? Yote hayo utapata kuyafahamu ndani ya kipindi hiki cha Global Jamii. Mimi naitwa Nambawala, nyuma ya kamera nipo na Juma Kakunda. Karibu sana. Pole sana na matatizo.
Asante.
Una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Nimezaliwa 83.
83. Una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Wa kwanza ana umri gani?
Miaka 16.
Anasoma level ipi?
Kidato cha 3.
Kidato cha 3. Na hapa unaishi na nani?
Mimi na wanangu wawili.
Baba wao yuko wapi yeye?
Tulishaachana.
Katika mazingira yapi?
Ni mitihani tu ya ndoa.
Sawa, lakini mawasiliano yenu yakoje?
Sio mazuri.
Mkiwasiliana inakuwa ni kwa sababu ya kitu gani?
Watoto.
Na mara ya mwisho kuwasiliana mliwasiliana lini?
Kama wiki iliyopita. Ndio.
Sawa, anasemaje kuhusu watoto?
Watoto kwa sasa hivi anakuambia hali yake ni ngumu. Na mimi nikimwambia mimi naumwa sasa hivi niko chini. Sina uwezo wa chochote, tusaidizane, lakini anakuambia ana hali ngumu.
Ni yupo na familia nyingine au anaishi yeye peke yake?
Yuko na familia nyingine.
Ameoa.
Ndio.
Ameoa wake wangapi au ni mmoja?
Toka nimetoka mimi, huu ni mwaka wa 5 natafuta wa 6, ameshaacha wanawake watatu. Ndio.
Kwa sasa hivi ana mke wa 4. Watoto wako unawalea katika mazingira gani na hali uliyokuwa nayo?
Kwa sasa hivi nawalea kwenye mazingira magumu. Kwa sababu huyu wa kiume anasoma form 1 anapanda gari. Imefikia utakuta kama kipindi kile cha mitihani nampa tu 400, akirudi shule achote maji kwa watu, aoshe vyombo, ni wa kiume, ili apate hela ya nauli ya kwendea shule. Kwa hiyo na hata hivyo leo ndo jana ile amefungua, jana hajaenda, leo ndo ameenda. Alisaidia fundi nyumba ya 3 hapo, ndo akapata nauli, ameenda leo.
Kwa ni mpaka apambane yeye mwenyewe kufanya shughuli za kijamii ili alipwe aende shule. Maendeleo yake ya shule yakoje?
Hata ripoti mimi sijaenda kuchukua kwa sababu sina uwezo wa kufika shule. Kwa sababu ni lazima nichukue usafiri na mimi. Kwa hiyo ripoti yake sijajua na nahisi sio nzuri kwa sababu shule ni kwenye anaweza kwenda hata wiki hajaenda. Utakuta naamka na 1500, 2000, nashindwa sasa kusema hii nigawanye nimpe nauli na ingine ili tupate chochote kitu.
Lakini unamwonaje, ni mtoto wa aina gani ambaye anapenda shule au ni mtoto ambaye yupo kwenye mazingira gani?
Kwa wastani watu wawili shule wanapenda. Ila mwenzie ndo hapandi gari.
Mwenzie yupi sasa, huyu wa pili?
Dadake.
Ambaye huyu wa mwisho yeye yuko kidato cha ngapi?
Wa mwisho ndo yuko cha kwanza.
Wa pili ndio kidato cha 3. Siku ambayo unapata hii ajali ilikuwaje?
Nafanya biashara Mbagala pale, ndogo ndogo hizi za kina mama.
Biashara gani hizo?
Yaani kwa wastani mimi nauza mafenesi, nakata mwenyewe, nachonga machungwa mwenyewe, nauza nazi, nafuata shamba huko mwenyewe. Kipindi nagongwa ilikuwa msimu wa korosho. Nilikuwa nauza korosho, nikabeba vitu vyangu saa 2 kasoro. Nimehifadhi vitu store, nikawa nimeenda stendi ya Chanika pale ili nipande gari.
Saa 2 jioni. Usiku.
Usiku. Kwa sasa wakati lile gari linakuja, akafika stendi. Alipofika stendi, watu tukapanda. Ndani ya kupanda ghafla akang'oa lile gari. Basi sasa ile kati ya mtetemo mimi nikadondoka. Ndani ya kudondoka nikaingia mvunguni mwa gari. Kwa baada ya kuingia mvunguni mwa gari, mguu ukaingia mvunguni, huu ndio ulikuwa huko kwenye njia ya tairi. Ni icha la mlango mmoja. Ndio Nigonga. Basi baada ya kudondoka likaanza kunipanda kwenye mguu. Sasa Maria Wema kuanza kupiga kelele, yule dereva akasimama humo humo mwenye mguu wangu. Baada ya hapo tena likarudi nyuma likapita tena humo humo kwenye mguu wangu. Kilichofuata nikaja nikabebwa na wenyewe wale wenye gari konda na dereva wake na wafanyabiashara wenzangu, mama mmoja ndo alinisindikiza Zakiem. Lakini toka hivyo tena wamenitelekezea Zakiem, sijawaona mpaka leo. Kwa nilikaa kule Moi kama wiki, kaja nikaruhusiwa. Niliporudi hapa nyumbani nikawa naosha kidonda huko Amana, lakini sasa nilikuwa na ngozi nyeusi ile, kwa sababu nilipogongwa sikupasuka mfupa ila nimesagika nyama. Kwa sasa kilichofuata huku Amana ndo ananiambia sasa we mbona ngozi hii haifai na mguu ulivimba. Kwa itabidi wewe urudi wapi? Kule Muhimbili walipopatia matibabu. Kwenda kule nikaambiwa niende surgery Kibasira. Kule nikalazwa kama siku 3, nikaruhusiwa, nikaambiwa ngozi ile itatoka tu yenyewe. Nikaambia haya. Kibasira kule. Kwa tarehe 28 mwezi wa kwanza ule ule ilikuwa tarehe yangu ya Moi. Itabidi nirudi tena Moi. Kurudi Moi nao akawa anaongea kuhusu kwamba natakiwa niende surgery kafanyiwe operation nyingine ya pili, lakini sikufanikiwa kwenda. Kwa bahati nzuri sasa ndo nikampata dokta, kanambia mimi nitaweza kukusaidia hii hali yako. Kwa akawa ananisaidia mimi hapa hapa nyumbani. Kwa zile ngozi, hichi kidonda hiki ni ngozi zile zilizooza, kwa hiyo nikawa nakatwa bila ganzi, ndo kikatengenezwa hivyo. Kwa hiyo toka mwezi huo tena wa 3 nilienda kwenye tarehe kama 14 kliniki. Nitakiwa tarehe 9 nirudi tena nende nikaonane na madaktari wa nyama, kwa sababu staili iliyobakia ilikuwa ya kwenda kutiwa nyama, lakini toka mwezi wa 3 tena mpaka leo sijarudi tena.
Umezungumzia hapa kuwa unatakiwa kufanyiwa operation ambayo haukufanikiwa kuifanya. Ilikuwa ni operation ya nini, kwa ajili ya kusaidia kitu gani?
Operation ya kwanza walitoa damu zile ambazo chafu. Operation ya pili ilikuwa nende nikatolewe ngozi zile nyeusi, kwa sababu mguu wote ulikuwa mweusi. Kwa hiyo ndo sikufanikiwa kufanya kule. Ndio.
Na hiyo tarehe 9 ambayo umesema kuwa ulitakiwa uende hospitali ilikuwa kwa ajili ya kufanya nini?
Kwa ajili ya kwenda kuonana na madaktari wa nyama. Ndio.
Sawa. Nini ombi lako kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Ombi langu kuu mimi nahitaji kwanza msaada mguu wangu, kwa sababu nimegongwa gari toka tarehe 8 mwezi wa kwanza mpaka leo. Kwa hiyo ombi langu kubwa wanisaidie ili nipate kupona mguu wangu, kwenda kuwekwa hizo ngozi, na mimi gharama zake siziwezi.
Yule aliyekugonga alikusaidia kitu gani?
Alinitelekeza Zakiem mpaka leo. Ndio.
Na haukuwa na namba za gari?
Namba za gari, na maana baada mdogo wangu aliporudi shamba kufuatilia namba za gari ndio alizipata. Lakini hakuna chochote mpaka sasa hivi.
Alivyozipata kupata nafasi ya kufuatilia gari.
Alifuatilia, lakini tulikuwa tunatakiwa hela polisi na sisi hela hatuna. Ndio.
Umesema siku hiyo wakati unapata hili tatizo ilikuwa ni saa 2. Kwa nini uliamua kupanda gari hilo kubwa na sio magari mengine?
Hizo ni gari, ni daladala hiyo za kwetu huku.
Hizo ni daladala.
Ni Chanika, yani Mbagala Chanika.
Ile gari kubwa
Hicha ndio ilonigonga mimi.
ilikuwa imejaa sana.
Ilikuwa wala haijajaa. Dereva tu akatoa gari wakati bado abiria tunapanda. Ndio.
Sawa, mtu akiwa ameguswa anatumia namba gani ya simu kukupata?
Tego ya 13 140 302. Ndio.
Linatokea jina gani?
Mwanahamisi Issa Digema. Ndio.
Una chochote cha kumalizia cha kuzungumza na Watanzania sasa hivi?
Mimi naomba tu msaada wanisaidie kwa sababu mimi ndio mama ambao niwaangalie watoto waende shule na wanangu wana maendeleo mazuri. Lakini kulingana sasa hivi kula yenyewe tupo shida. Vidonge vyangu kunywa sasa hivi tabu. Kuosha kwangu kidonda mtihani. Mpaka dokta huyu ambaye nilianza naye kazi mwanzoni ndio ananisaidia mimi. Anatakiwa nichome sindano nipate dawa za maumivu. Ni hivyo. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu wanisaidie Tanzania.
Na vipi kwenye upande wa ndugu zako, pengine wao wanakusaidiaje?
Ndugu ananisaidia, ila kwa sasa hivi kama ni watu wamechoka na wana majukumu yao. Ila walinisaidia toka mwanzoni pale. Majirani zangu nashukuru wao ndo wananisaidia mpaka leo kwenye chakula. Muda mwingine utakuta mimi hapa mbavu zinanibana, maumivu makali kwenye mguu na siwezi bila kulala bila kunywa dawa au kushinda bila dawa. Utakuta nawaomba 1000, 2000 wananisaidia, nanunua dawa na kunywa. Kwa sababu ina maana hata kliniki kwenyewe sasa hivi siendi.
Gharama ya hizo dawa ikoje?
Dawa za kutibu ni shilingi 30,000 dozi, hizi za maumivu shilingi 3,000 kwa dozi.
Na unatakiwa kumeza kila siku?
Hizi za 30,000 dozi nakunywa asubuhi na jioni, na hizi za maumivu nakunywa asubuhi na jioni. Ndio.
Pole sana.
Haya, asante.
Mimi kwa majina naitwa Kerina Magori Kihore. Mimi ni jirani ya Mama Kurwa huyu. Kipindi hajapata tatizo la ajali ya gari, alikuwa akijishughulisha mwenyewe, akihangaika huku na huku, akipatia familia yake namna ya kuishi. Lakini baadaye akapata hii changamoto ya ajali. Baada ya kupata ajali, sasa akawa hana namna yoyote ile ya kuweza kujisaidia. Kwa hiyo sisi kama majirani tulikuwa tunampa msaada wa kupata namna ya kuweza kula au kuishi, niseme kwa hivyo kuishi. Na kipindi alikuwa anatakiwa kupelekwa hospitalini kulingana na hiyo hali, tulikuwa tunatafuta namna ya kuweza kupata mchango ule wa kumpatia nauli ya kuweza kumfikisha hospitali. Vyakula hivyo tulikuwa tukimchangia majirani, akipata nani, akihitaji kitu majirani tunapita kutafuta namna ya kupata mchango wa kuweza kufanya akapata namna ya kupata mahitaji. Kwa hiyo tunaomba muweze kumsaidia ili aweze kupata namna kulingana na hii hali aliyofikia. Kwa kweli anataka msaada ili aweze kusimama, aweze kuendelea na shughuli zake za kifamilia.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada. Wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Basi unaweza kuchangia chochote kile kupitia namba ambayo inapita hapo chini, na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Naitwa Nambawala, nyuma ya kamera ni Juma Kakunda. Nikushukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.